Ya sakata linaloendelea katika mkoa wa Shinyanga. Kama mmekuwa mkifuatilia magari ambayo yamebeba mazao mbalimbali, mazao hasa specific zao la dengu, ambayo kama mtakumbuka wakati wa bunge safari hii Wizara ya Kilimo na ilitoa commitment ndani ya bunge kwamba katika mikoa ambayo mfumo wa stakabadhi ya ghala hauja, nianze upya Tayari wote?
Jamani, angalieni mic basi kwanza, hebu sigisheni mic kwanza, ongea sauti.
Tayari? Okay. Sawa, nashukuru. Ni kwamba nimewaiteni kwa ajili ya kutoa kauli ya wizara kuhusu jambo linaloendelea katika mkoa wa Shinyanga. Kama mnakumbuka, wakati wa bunge la budget, Wizara ya Kilimo tulishauriwa na waheshimiwa wabunge kususpend mfumo wa stakabadhi ya ghala katika baadhi ya maeneo. Na sisi kama wizara tulitoa commitment ndani ya bunge kwamba mfumo wa stakabadhi ya ghala ni mfumo ambao ni maelekezo ya ilani na kujenga ushirika. Lakini mfumo wa stakabadhi ya ghala utatekelezwa katika maeneo ambayo kwanza elimu ya stakabadhi ya ghala imetolewa vya kutosha, lakini miundombinu ya stakabadhi ya ghala ipo na wakulima wana utayari wa kushiriki katika mfumo huo. Hatuwezi kujenga mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa kutumia mtutu wa bunduki wala nguvu. Lakini wakati huo huo tukaeleza maeneo ambayo mfumo wa stakabadhi ya ghala unafanya vizuri kwa sababu miundombinu ya mfumo wa stakabadhi ya ghala ipo. Na mfumo wa stakabadhi ya ghala ni msingi wa awali kwenda kwenye kitu tunachokiita commodity market exchange, ambako kutakuwa kuna soko kama yalivyo masoko ya hisa duniani yanavyoshiriki katika watu wanavyoshiriki katika kununua na kuuza. Na tukasema kwamba baadhi ya mazao likiwemo zao la dengu, zao la choroko, zao la mbaazi na mazao haya madogo madogo tutayaendelea kuyajenga ile critical mass kwa maana ya volume zake ili kuwe na thamani katika kuingiza katika mfumo wa stakabadhi ya ghala. Na tukasema kwamba mfumo wa stakabadhi ya ghala ambao waraka wake kama Wizara ya Kilimo tuliutoa mwaka 2019, tuliutoa mwaka 2020, ndiko tunakotaka kwenda kwa muda mrefu kama nchi, na huo ndio mwelekeo wa nchi. Lakini tukasema ndani ya bunge kwamba mfumo wa stakabadhi ya ghala hatutautekeleza katika baadhi ya maeneo ya nchi ikiwemo Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Simiyu, Mara kwa mazao ya choroko, dengu, mbaazi na yani mazao ya mikunde kunde yote hii ikiwemo na ufuta. Sasa kinachoendelea katika mkoa wa Shinyanga ni kinyume na maelekezo ya Wizara ya Kilimo. Siku ya tarehe 10 kama wizara tulipata taarifa juu ya magari ambayo wanunuzi wamenunua dengu katika mikoa ya Mara, wamenunua dengu katika mikoa ya Mwanza na Simiyu, wakifika mkoa wa Shinyanga wanakamatwa na mamlaka za mkoa wa Shinyanga. Binafsi siku ya tarehe 10 nilimwandikia mkuu wa mkoa wa Shinyanga message fupi, kwa sababu sote sisi tunahudumia wananchi. Nikamweleza msimamo wa wizara kuhusu mwaka huu wa fedha wa 21/22 na kumwambia mazao ya dengu, mbaazi na choroko katika maeneo hayo hayamo katika mfumo wa stakabadhi ya ghala. Lakini zoezi lile liliendelea la kukamata magari. Siku ya tarehe 20 nilimwandikia barua rasmi hii hapa kumwambia kwamba mfumo wa stakabadhi ya ghala katika mkoa wa Shinyanga na mikoa hiyo haumo. Mazao haya wayaache kwa sababu ndiyo tunayajenga kwa muda mrefu. Na ndugu zangu, kama mnakumbuka, kati ya mwaka 2018 19 mazao kama dengu na mbaazi yaliporomoka, na mnakumbuka mbaazi ilifika hadi shilingi 200. Tukawa hatuna wanunuzi, tukawa tuna shida. Wizara ya Kilimo imefanya kazi kubwa ya kujenga confidence ya wanunuzi kurudi kununua mazao haya ya mikunde kunde. Na leo mnaweza mkaona bei ya mbaazi ilivyopanda katika maeneo mengi ya nchi, kwa sababu tunaruhusu ushindani, mkulima wanapeleka mazao yao, wanunuzi wanashindana.
Leo dengu katika baadhi ya maeneo inanunuliwa kati ya 1000 mpaka 1200 mpaka 1300 kwa sababu tumeruhusu ushindani na tunaendelea kuobserve namna soko linavyokwenda. Zoezi hili la kuendelea kukamata limeendelea mpaka siku ya jana. Waziri wa Kilimo ameamua tena kuandikia wakuu wa mikoa wote, na sababu ya kutoa hii barua aliyoitoa waziri wa kilimo ni kwa sababu mkuu wa mkoa tumemwambia kwa mdomo, tumempigia simu, tumemwandikia barua, lakini aliendelea kukaidi. Kwa hiyo natumia sasa hivi kupitia hapa kwamba msimamo wa wizara, magari yote yaliyozuiliwa mkoa wa Shinyanga yaachiwe, yaendelee na shughuli zake, na wafanyabiashara waachiwe waendelee kununua mazao katika mikoa hiyo bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Tabia hii ya kutumia ubabe mara nyingi imekuwa ikiathiri sekta ya kilimo. Na sisi kama wizara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemwapisha Profesa Adolf Mkenda kuwa waziri wa kilimo, ndio waziri wa kilimo, na amemwapisha Hussein Mohamed Bashe kuwa naibu waziri wa kilimo, wenye instrument ya kusimamia uzalishaji na masoko na kutoa mwelekeo wa kisera kuhusu mazao ni Wizara ya Kilimo. Hatuwezi kuvumilia utaratibu, tunatoa maelekezo halafu mtu anaamua kuyabishia. Ni heri tusikae kwenye hivi viti kuruhusu haya mambo kuendelea. Mtakumbuka wenyewe kampuni ya Olam imeondoka nchi hii kwa sababu ya tabia hizi hizi za kibabe za kwenda kunyang'anya mazao ya watu. Kampuni ya TLTC iliondoka nchini kwetu. Leo Wizara ya Kilimo inafanya juhudi ya kubembeleza makampuni haya yarudi ili yaweze kuendelea kufanya biashara ya mazao katika nchi. Na tarehe 7 mwezi wa 9 sisi Wizara ya Kilimo tunakutana na head office ya kampuni ya TLTC kwa ajili ya kujadiliana nao waweze kurudi kuendelea kununua mazao. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi hii kusema kwamba magari yote yaliyozuiliwa mkoa wa Shinyanga yaachiwe, mazao yote yaliyoshushwa na kuwekwa katika maghala ya vyama vya ushirika vya Shireku yaachiwe, mazao hayo yaondoke, wayaache waende. Hatuna matatizo ya mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa sababu aliyesaini waraka wa mfumo wa stakabadhi ya ghala ni Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo sisi ndio tunatoa direction ya wapi mfumo wa stakabadhi ya ghala uweze kufanya kazi. Tunafanya majaribio ya mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa mbaazi katika wilaya ya Tunduru. Hatuna matatizo, tunashirikiana na mamlaka za mikoa vizuri kabisa, lakini hatutoruhusu mtu yoyote kujeopardize biashara ya kilimo. Kilimo ni biashara na kilimo kina principles zake. Hatuwezi kuruhusu mazao yakaendelea kuwa katika mazingira ya namna hii. Hatuwezi kujenga mfumo kwa kutumia nguvu. Tunaruhusu private sector kushiriki, tunafanya government intervention pale ambapo tunadhani kwamba kuna umuhimu wa kufanya government intervention. Mpaka sasa hatujaona sababu ya kufanya government intervention kwenye zao la dengu wala choroko, lakini muda ukifika tutafanya namna hiyo. Ili nitaka niseme. Lakini la pili nataka niseme kumwambia mkurugenzi mkuu wa Warehouse Receipt System kwamba mwenye mamlaka ya kusimamia na kutangaza zao gani linaingia kwenye ghala ni waziri wa kilimo, sio mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine yoyote mwenye mamlaka ya kusema zao hili litauzwa kwa mfumo wa mnada, zao hili litauzwa katika ghala, zao hili litauzwa kwa mfumo gani. Ni Wizara ya Kilimo ndiyo yenye mandate, na rais amemkabidhi waziri wa kilimo mamlaka haya. Kwa hiyo mkurugenzi wa Warehouse Receipt, mkurugenzi wa TMX watatekeleza mifumo hiyo kwenye minada pale watakapopata consent ya Wizara ya Kilimo na wala sio mtu mwingine. Sasa hivi tunakimbizana na window ya meli. Tunajua kwamba uvunaji wa choroko ni kipindi hiki cha mwezi wa 10, mwezi wa 8, wa 9 mpaka wa 10, na tuna window na kota ya kuuza choroko. Kwa hiyo ni lazima tukimbizane na kipindi hicho kwa ajili ya zao hilo kufika kwenye soko. Tukidisturb zao hilo, maana yake litaanguka, tutarudi kule tulikokuwa kwenye mbaazi ya shilingi 200 na shilingi 100. Na siku ya mwisho zao likikosa soko, haulizwi mtu mwingine, anaulizwa Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi hii kuwataka mamlaka ya mkoa wa Shinyanga kuachia magari yote walioyazuia ya mazao na mazao yote ya wafanyabiashara walioyashusha wayakabidhi kwa wafanyabiashara hao, kwa sababu wafanyabiashara hao kama wamelipa ushuru halali wa serikali, wamekatiwa risiti, Hapa ninazo risiti ambazo wafanyabiashara wamelipa katika wilaya za mkoa wa Mara, lakini wanafika Shinyanga wanakamatwa. Hatuwezi kuruhusu kitu cha namna hiyo kikatokea hata siku hii moja. La mwisho, nataka niwape confidence wanunuzi wa mazao na kuwapa confidence na support ya wizara kwamba endeleeni kununua choroko, endeleeni kununua dengu, endeleeni kununua mazao yote katika mifumo tunayoelekeza. La pili, tutalinda maslahi ya wafanyabiashara, tutalinda maslahi ya wakulima. Ndio maana Rais kaamini wizara hii kumkabidhi mtu anaitwa Profesa Mkenda na naibu wake anaitwa Hussein Bashe. Hatutoruhusu kuichezea sekta ya kilimo kibabe. Sekta ya kilimo haitojengwa kwa ubabe hata siku moja. Kwa hiyo nataka niseme hili, na mimi hili nalizungumza with a deep concern. Tumecommunicate toka tarehe 10. Tumeandika barua tarehe 20. Tumeandika tena barua tarehe 26. Halafu tunakuja kuona watu wa TMX wanaingiza kwenye mifumo ya kuuza bila idhini ya Wizara ya Kilimo. Nataka niwaonyesheni. Mfano, hii ni risiti iliyotumiwa kwenye ghala. Kwanza, it is against the law. Risiti hii ameiandika kampuni inaitwa Agro Hope Cashew Nuts, Cashew Company Limited. Shinyanga hatuuzi korosho. Zao lililochukuliwa ni dengu, limekatiwa risiti ya korosho. Aliyeshusha zao hajaandika nani dengu hii ni ya nani walioichukua. Lakini funny enough, hawa wanunuzi wametoka wilaya mkoa wa Simiyu. Wametoka mkoa wa Simiyu wakiwa wamelipa ushuru wote wa serikali. Ushuru wote wa serikali. Magari yao yanazuiliwa Tinde. Hatuwezi kuruhusu hii culture katika kilimo hata siku moja.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.